Nilimwambia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba vifaa vya kupimia ubora wa miradi inayohitaji kupima ubora ni pamoja na nini? Barabara mmejenga kwa zege, vifaa vya kupimia ubora wa zege iko wapi?
Tulikuwa tuna crush ile cube.
Nafikiri tumekuja kupiga kuzungumza, sio?
Tulikuwa tuna crush ile cube kwamba
Iko wapi?
matokeo yake ndio tunayo. Ile ni mashine.
Hatutaki matokeo hivyo, tunataka tujihakikishie ubora wa barabara. Kifaa cha kujihakikishia ubora iko wapi?
Ngoja lete hiyo mwenyewe.
Sasa muda nafikiri unaenda kusubiri muda wote tuna mambo mengi. Lazima tuelewane vizuri. Hakuna mamlaka ambayo kimsingi ipo juu ya Mwenge wa Uhuru. Mwenge wa Uhuru ni itifaki ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tunapokuwa maelekezo kama mwakilishi wa Mheshimiwa Rais, lazima tuwe tunaelewana vizuri. Wakati natoka mkoa naingia mkoa huu, nilitoa maelekezo kuhusiana na uwepo wa vifaa vya kupimia ubora pamoja na uwepo wa nyaraka kwenye miradi husika. Sasa hapa hatukuja kupiga story, hapa tumekuja kikazi, tunayo ratiba na bado miradi ni mingi na tuna mambo mengi ya kufanya. Kwa hiyo tunaomba maelekezo yetu atiliwe akili vizuri. Tukitoa maelekezo kama haikufuatwa, tunaweza tukachukua maamuzi yoyote kwa sababu hatujajihakikishia juu ya ubora wa mradi huo. Kwa sisi tupo na muda wetu hapa, ukifika muda kama vifaa vijaja, tutachukua maamuzi yote ambayo yanaturuhusu kwa sababu hatujajiridhisha kama barabara ina ubora na viwango vinavyotakiwa.
Barabara hii ilipangiwa shilingi milioni 299,998,800. Fedha hizi zilipokelewa kwenye akaunti ya TARURA, TARURA Deposit Account namba 9921169816 kati ya tarehe 31 mwezi wa 8 2022 hadi tarehe 16 mwezi wa kwanza 2023. Lengo la mradi. Mradi umelenga kupandisha hadhi ya barabara kutoka kiwango cha changarawe hadi zege ili kuboresha huduma za usafiri na usafirishaji pamoja na kuinua uchumi wa wananchi wilayani Gairo. Utekelezaji wa mradi. Mradi huu ulianza kutekelezwa tarehe 18 Novemba mwaka 2022 na mkandarasi MSP Construction Limited wa PO Box 105013 Dar es Salaam, kwa kuanza kusafisha eneo la barabara, kuchonga, kushindilia, kupanga mbao, kulaza BRC na kumwaga zege. Utekelezaji wa mradi umekamilika kwa asilimia 99 na wananchi wanaendelea kutumia mradi huu. Barabara hii, hata hivyo, kazi zilizobaki ni uchoraji wa mistari na uwekaji wa vibao vya alama za barabarani. Gharama za mradi. Mkandarasi aliingia mkataba wa ujenzi kwa shilingi milioni 299,998,800 kulingana na mkataba.
Baada ya ukaguzi wa kina ambao Mwenge wa Uhuru umefanya, umegundua mambo yafuatayo. La kwanza, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ndugu viongozi na ndugu wananchi wapendwa, pamoja na kazi ambayo imefanywa na serikali, lakini mbio za Mwenge wa Uhuru imetambua kwanza, barabara yetu haikuzingatiwa maelekezo na ubora wa viwango vilivyotakiwa kujengwa. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kitu kingine ambacho Mwenge wa Uhuru umegundua ni kubadilishwa kwa matumizi ya fedha bila ya kufuata utaratibu. Fedha zilitolewa na zikapangiwa maelekezo maalum ya namna za kutumiwa katika ujenzi wa barabara, na maelekezo ya ujenzi wa barabara ilionekana mwanzo na awali kabisa ni double surface ambayo itakiwa ijengwe, lakini tunasikitika kuona kwamba mlibadilisha matumizi ya fedha ya barabara hii na mkajenga mnapotaka nyinyi kinyume na utaratibu ambao ulielekezwa. Kama itoshi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ndugu viongozi na ndugu wapendwa, Mwenge wa Uhuru pia umebaini kudanganya kuhusiana na taarifa ambayo imesomwa. Mwenge wa Uhuru umebaini kudanganya chombo hiki ambacho ni itifaki ya Mheshimiwa Rais kutokana na maelezo ambayo yametolewa na kutokana na ukaguzi ambao umefanywa kwenye nyaraka, imeonekana taarifa ambazo zimetolewa si sahihi. Lakini kama itoshi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ndugu viongozi na ndugu wananchi, pia Mwenge wa Uhuru umebaini Matumizi mabaya ya fedha za umma, ikiwa ni pamoja na matumizi mabaya ya fedha ambazo kimsingi zimetumika kwa ajili ya ujenzi wa barabara huu. Lakini kama itoshi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ndugu viongozi na ndugu wananchi na wanahabari, pia mbio za Mwenge wa Uhuru bado zimekuwa changamoto juu ya thamani na uhalisia wa fedha iliyotumika kama kweli imeendana na mradi husika. Kabla sijatoa majumuisho, namuomba afisa TAKUKURU kama upo na kuomba usogee kwa heshima kubwa. Afisa TAKUKURU, na kuomba usogee kama upo. Asante ndugu afisa wetu wa taasisi na kuzuia na kupambana na rushwa. Kutokana na ukaguzi wa kina ambao umefanywa na mbio za Mwenge wa Uhuru leo katika mradi wetu huu, Mwenge wa Uhuru hukujiridhisha kuhusiana na nyaraka mbalimbali zinazohusiana na mradi, na Mwenge wa Uhuru haukujiridhisha juu ya ubora na viwango ambavyo mradi wetu umejengwa. Hivyo Mwenge wa Uhuru unaagiza ukiwa kama afisa wetu TAKUKURU, tumuombe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya akukabidhi nyaraka zote zinazohusiana na mradi, alafu hatua na taratibu za kisheria ikiwa ni pamoja na uchunguzi wa kina uendelee. Na Mwenge wa Uhuru unakuagiza kutoka leo baada ya siku 3 hadi siku 4, tunaomba kupata taarifa juu ya uchunguzi wa kina ambao umefanywa. Ndugu zangu, baada ya kutoa maelekezo ya kina, itoshi kusema kwa sababu Mwenge wa Uhuru umetembelea mradi wetu kwa dhati kabisa, pamoja na tunafahamu wananchi hao wanayo hamu kubwa matumizi ya barabara, lakini tunaweza tukaachia muendelee kutumia barabara hii. Ikikamilika taratibu za kisheria, tunaweza tukaangalia namna nyingine ya kuja kufanyia utaratibu ili tuibariki barabara yetu. Lakini kwa leo itoshi kusema mbio za Mwenge wa Uhuru kutokana na sababu zote ambazo nimezitaja haujaridhishwa na mradi wetu na hatuko tayari kwa ajili ya kuzindua mradi na kuwekea jiwe la msingi. Asanteni kwa kusikiliza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.